Gilly Bonny Online TV.
Nasema kwamba miaka tunajadiliana leo kuhusu miaka 30 ya vyama vingi. Ningependa kwa faida ya kumbukumbu kuambia Watanzania wenzangu wanaonisikiliza kwamba vyama vingi vya siasa katika taifa letu havikuanza miaka 30 iliyopita. Tulipopata uhuru wa nchi yetu, nchi yetu ilikuwa kwenye vyama vingi vya siasa. Na hata uchaguzi wa kwanza baada ya uhuru ulikuwa ni uchaguzi uliofanyika chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo tutambue kwamba vyama vingi vya siasa in real sense vimekuwa in existence in Tanzania from the time we got our independence. Kwa hiyo tumekuwa na maisha ya miaka 60 ya vyama vingi tangu tulivyoachana na vyama vingi kwenye miaka 60 kuja kuvirudia tena miaka 90, 92. Lakini niseme tu ni bahati mbaya sana kwa miaka hii 30 basi ya awamu ya pili ya vyama vingi tumeipoteza sana, yani tumeipoteza, na ambaye anastahili kuchukua lawama ni Chama cha Mapinduzi, serikali yake na viongozi wake. Kwa kweli ni kwa bahati mbaya sana. Yeah, niko nafikiri unanisikia.
Nakusikia mheshimiwa.
Hello? Sawa, nimesema tumekuwa kwenye miaka 30 ya vyama vingi bila dhamira ya kweli, bila political will. Tumekuwa tunafanya siasa ya vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi kwa kutegeana. Tumekosa fursa nyingi ambazo taifa letu lingeweza kupiga hatua za kasi kwenye maendeleo ya kiuchumi, kijamii na hata ya kisiasa kama tungekuwa tumeheshimu faida zinazoweza kutokana na siasa za ushindani katika nchi, kwamba vyama vingine vinakiangalia kile chama ambacho kiko madarakani, vinakosoa kwa sera, kwa hoja za msingi, na kile kilichoko madarakani vile vile kinajirekebisha kutokana na namna ambavyo society na vyama taifa letu limeongozwa na chama kimoja ambacho kimejimilikisha haki ya kuamua hatima ya Watanzania wengine wote zaidi ya milioni 60. Tuna mifumo mbalimbali ya utawala ambayo ni confusion tupu. Tuna serious confusion kati ya central government na local government. Tuna serious confusion katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kuna mambo ya msingi ambayo Watanzania wangetamani wayanyoshe kupitia katiba mpya ambayo yanashindikana hadi sasa miaka 60 baada ya uhuru, kwa sababu kuna kikundi cha watu kimeamua kudominate na kuligeuza taifa hili kwamba ni taifa ambalo ni hati miliki ya chama kimoja, kwa maana hiyo Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa nataka kutoa mfano rahisi tu wa ubovu mkubwa wa katiba yetu ambao unafanya maana ya multi party inakuwa haipo. Kwa mfano, tuna central government na tuna local government. Katika chaguzi kadhaa tulizopita huko nyuma, wananchi katika eneo fulani la halmashauri za wilaya wamechagua madiwani kutoka chama kingine cha siasa nje ya Chama cha Mapinduzi, wakawa wengi wakachagua hata meya ama wakachagua mwenyekiti wa halmashauri kwa zile halmashauri za vijijini, kwa maana kwamba Watanzania wa eneo ile kwenye ile local government area wamekuwa na imani zaidi na chama cha upinzani kuliko chama kikuu ambacho pengine kinaongoza taifa. Katika mazingira ya kawaida, ungetegemea sauti za watu, sauti za wananchi wa eneo lile waliochagua chama kingine cha siasa, wasikilize basi sera za chama kile kikitekelezwa katika eneo lao ambalo wamechagua. Lakini unakuwa na viongozi kutoka vyama vya upinzani, unakuwa na mwenyekiti wa halmashauri ama meya kutoka vyama vya upinzani, lakini wanalazimishwa lazima watekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni ubatili mkubwa sana. Hello? Huu ni ubatili mkubwa sana ambao unafanya maana nzima ya uchaguzi wa vyama vingi kwenye local government usiwe na maana. Kwa sababu wananchi sei wanaichagua Chadema, wanaichagua ACT, wanaichagua CUF ama chama kingine chochote kile. Eneo lile katika halmashauri ile wanawapa madiwani almost 100% wa kutoka upinzani. Ina maana watu wamekikataa Chama cha Mapinduzi. Lakini central government kwa kutumia uhuni wanaoita ni ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, wanaimpose policy zao pale na kupitia mifumo ya kidola kulazimisha kwamba kinachotekelezwa pale ambako wananchi wamekikataa CCM ni ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Huu ni ubatili mkubwa na ubakaji mkubwa wa demokrasia. Haya mambo yanahitaji kuwa corrected.
Hili taifa linahitaji kuwa corrected, na hatuna shortcut yoyote katika kulicorrect na kulirekebisha taifa letu hili bila seriously kuzungumza masuala ya katiba. Sorry, tuweze kuaddress changamoto zote za muungano, tuwe na muungano ambao utaridhiana kati ya visiwani na watu wa bara, Tanganyika na Zanzibar, bila kuoneana haya. Lazima tujadili mifumo ya utawala wa nchi yetu. Tuna mifumo ya utawala ambayo hata kama tuna vyama vingi vya siasa, kwa mifumo ya utawala tuliokuwa nao, vyama hivi vingi havina faida zaidi ya kuwa na mbunge ama kuwa na diwani, lakini katika utekelezaji wa fikra na thinking ya wale ambao wananchi wamewachagua havina platform hiyo kwa sababu ya mfumo wa utawala tuliokuwa nao. Kwa hiyo wananchi wanaongozwa na imposed leaders, district commissioners, regional commissioners, district executive officers, development officers. Hawa wote ni watu ambao wanakuwa imposed, hawa sio chaguo la wananchi. Kwa hiyo huu mfumo umeiba mamlaka ya watu, umeiba mamlaka ya wananchi. Kwa hiyo multipartyism ambayo watu wanaizungumza isiwe ni fursa ya Mbowe kuwa. Sorry again, niko safarini kwa kweli, msamehe sana, ninapata shida sana ya mtandao. Mnakwenda kujadili chochote katika nchi, nchi inakuwa locked na kwamba kuna sera ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho tunajua wote kimeiba uchaguzi. Alafu nchi inafungwa for 5 years, inafungwa for 5 years, haiwezi kujadili hoja ya mtu mwingine yoyote isipokuwa wale ambao wameingia madarakani kwa nguvu. Kwa hiyo tunatekeleza ilani ambayo haikuwa popular, manifesto ambayo wananchi wameipitisha. Sasa katika mazingira kama haya, ndugu zangu, ningeomba sana tuokoe muda wa kuzungumza the past. Tumeshajifunza vya kutosha, tuangalie tunavyokwenda mbele na kuweka dhamiri kwamba we should not allow what happened in the past to happen again. Na tusikubali tena sisi kama Watanzania kwamba eti sisi ni dhaifu, hatuna uwezo wa kuidai katiba mpya. Tuna uwezo mzuri sana wa kuidai katiba mpya, lakini pamoja na unyanyasaji wa wananchi, ni vyema dola ikatambua kwamba wananchi unapokuwa umewaoppress wananchi for so long na ukakataa kuangalia gradual reforms katika taifa, unakuja kuwalazimisha watu kuanza kufikiria alternative ya the revolution katika taifa, mambo ambayo tunaweza kusema yamepitwa na wakati kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwataka wenzetu wote ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yao watambue kwamba demokrasi katika nchi yetu haitapatikana kama favor aidha ya Mheshimiwa Rais, serikali yake, wabunge wake ama chama chake. Hiyo ni haki ya watu wetu, tutaipata na tutaipata kwa gharama. Tunapokwenda kwenye mazungumzo ya kutafuta maridhiano, tunatafuta maridhiano as one of the alternative, lakini hatutatafuta maridhiano milele. Tunatafuta maridhiano. Maridhiano lazima yafanyike within a certain specific time frame, watu waweze kuona matunda ya reforms katika nchi yetu, haki za watu zirejeshwe, uhuru wa watu na liberty za watu halipaswi kuwa ni favor. Watanzania tunalia na katiba na wengi tunalia na katiba. Ni kwa nini tunaogopa kujadili katiba? Hatujadiliane. Na sitachelea mimi kumshukuru na kumsifu, kumpongeza Mama Samia for that particular aspect kwamba angalau amesogeza sikio la kusikiliza. Sasa sikio la kusikiliza lisikilize na liende na vitendo. Kama kweli tuna dhamira ya kutafuta maridhiano katika taifa, basi yawe ni maridhiano, sio kwamba kuangalia CCM wanataka nini ndio tupatane na nini wanataka CCM. Wananchi katika ujumla wao wanataka nini? Obviously CCM wanataka nini? Wao ni sehemu ya wananchi. ACT wanataka nini? Wasio na vyama wanataka nini? Makabila wote na mataifa yote yetu mawili yanataka nini? Tutafute balance somewhere there. Lakini tuna katiba mbovu. Hiyo katiba mbovu tayari haiheshimiwi. Tunafikiri ni utaratibu wa kawaida kwa hiyo katiba mbovu kutokuheshimiwa. Haipaswi kuwa hivyo. Katiba yetu haiheshimiwi kwa sababu katiba yenyewe haina mifumo ya kudhibiti watu wanaoibaraguza katiba yetu. Katiba yetu inaruhusu hii immunity ambayo viongozi wanapewa, alafu wanafanya maamuzi ya kihunihuni tu. Huko nyuma ni rais mwenyewe alikuwa anapewa kinga.
Sasa hivi tumeona sheria zimechezewa, katiba imechezewa, spika naye anakinga, waziri mkuu anakinga, makamu wa rais anakinga, naibu spika anakinga. This is not serious. You cannot be serious. Na watu hawa wanafanya maamuzi mengi sana ya kihuni ambayo yanaumiza nchi yetu. Haya mambo lazima tuyakatae, na njia bora ya kuyakataa haya, ndugu zangu wa Tanzania, ni lazima tuipiganie katiba yetu kwa jasho la kila aina, na pengine ikishindikana kuipigania kwa jasho, pengine ikapiganiwa kwa mbinu nyingine yote ile, lakini jambo hili halipashi kuwa jambo ambalo linasubiri huruma ya rais. Na mambo ya katiba, ndugu zangu, kuna mambo mengi ya kujadili chini ya katiba, mengi. Tunapozungumza katiba bora ambayo ni shirikishi, ni jumuishi, makundi yote, interest ya makundi yote kwa kadiri iwezekanavyo yaweze kuwa yameingizwa katika katiba, misingi ya taifa letu, haki za watu katika nchi yetu, mifumo ya utawala ambayo inarudisha power kwa watu. Power zote tumeziweka the center kwa uongozi wa watu wachache pale juu. Ndio sababu unasikia kila mmoja anamuomba rais, mama rais naomba hiki, mama rais naomba hiki, mama tunaomba hiki, mama tunaomba hiki. This is wrong. Tuna bahati basi leo tuna Mama Samia ana roho ya kiutu, ya huruma, ya kibinadamu. Lakini siku chache tulizopita tulikuwa tuna rais ambaye alikuwa na roho ya ajabu kabisa, lakini ame raise to power mpaka amefika pale. Wote mnaweza kuona namna ambavyo taifa lilitaabika kwa miaka 6 ya maumivu ya ajabu, na watu tukashindwa kusema. Waliosema ni wachache na waliumia kweli kweli kwa kusema kwao. Sasa tuombe hivi, tusiruhusu tena mambo haya yatokee, na kama hatutaki mambo haya yatokee tena, lazima tuwe very serious. Na mtu yoyote ambaye anapinga hoja ya kwenda kuitafuta katiba bora ambayo ni inclusive kwa Watanzania wote, shirikishi, yenye equity kwa kila kundi ambalo tunafikiri linastahili kuwa na equity, na isiwe ni political, isiwe ni process, isiwe ni political process ambayo ina vyama vya siasa pekee. Kuna watu wengine nje ya political class ambayo wana interest na wana uwezo mzuri wa kulisaidia taifa kupata katiba. Nao watakuwa serious kwenye hii process ili tukaikamilishe katika ukamilifu ambao taifa litategemea tuufanye, tupate katiba nzuri itakayotuwezesha kuwa na tume nzuri huru ya uchaguzi itakayoweka misingi ya kusimamia mambo mengi ya utawala wa nchi hii, miiko ya taifa hili, namna ya kutunza tunu za taifa hili. Lakini CCM wabebe dhambi zote kwa makosa yote yaliyofanyika. Na kitu cha mwisho ambacho ningependa kukizungumza katika hatua ya sasa, tuna CCM ambayo iko dhaifu sana kwa misingi ya mifumo. Ndio sababu chama kama cha Mapinduzi kiliweza kikaruhusu mwenyekiti wake na rais wake akaliabuse taifa hili kwa miaka 6. CCM haikusema, haikumsummon, haikuweza kufanya chochote kama institution. Leo wanalalamika kama vile wapinzani wanavyolalamika, lakini CCM walidance to his tunes for 6 years. Angalia South Africa. Walipoona rais wa South Africa Thabo Mbeki amefanya mambo fulani fulani ambao waliamini hayakuwa sahihi, walimuondoa. Alipokuja Zuma naye walimuondoa. Sasa hivi Ramaphosa yuko kwenye hatihati. Sisemi na sisi tuwaondoe marais wetu katikati ya terms zao, lakini inaonyesha namna vyama ambavyo vinaweza kudhibiti viongozi wao wasigeuke kuwa madikteta. Lakini Chama cha Mapinduzi kiligeuka kuwa ni praise warriors wa Rais Magufuli, wakamspoil Magufuli kwa sifa. Sasa sifa hizo tena wanataka kumjazia Mama Samia atoke kwenye utu wake arudishwe kwenye uchawa wa Chama cha Mapinduzi. This should not be allowed to happen in our country. Sasa vyama vidhibiti viongozi wao, hata kama atakuwa kiongozi ametoka chama cha Chadema akaenda akafanya mambo ya kiuni, chama kina wajibu wa kumdhibiti kiongozi. Ndio maana ya kuwa na chama cha siasa, ndio maana viongozi wanapitia kupitia miavuli ya vyama vya. Our envisaged new constitution lazima iweze kuaddress mambo yote haya. Kwa CCM has to take the blame, honestly, I'm sorry na dwell on CCM. Lazima kikubali lawama kwa namna ambavyo miaka hii 30 ya awamu ya pili ya vyama vingi katika nchi yetu imegeuka kuwa maumivu makubwa sana sana sana, sio tu kwa vyama vya upinzani, kwa Watanzania katika ujumla wake. Serikali ikishachaguliwa na Chama cha Mapinduzi inakuwa na mamlaka na power kuliko chama chenyewe. Ndio tumeona katika utawala wa awamu ya tano. Kwa nimalizie kwa kuwashukuru kwa kunikaribisha. Nimeona nitoe remarks zangu za jumla kwa sababu niko safarini na katika sana, kwa hiyo mjadala uendelee na asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.